Wa miguu duniani. Hakuna klabu yoyote ya mpira wa miguu yenye tamasha mithili ya Simba Day. Tuna kila sababu ya kujivunia tamasha hili, na kujivunia tamasha hili ni watu kuja uwanjani siku ya tamasha lenyewe. Lakini mwaka huu kutokana na mbanano wa ratiba, mara zote na mara nyingi Simba Day huwa inafanyika mwezi wa 8, na mara nyingi huwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo kama isingekuwa mambo ya chan chan, basi Simba Day ingefanyika jana ama ingefanyika leo hii Jumamosi ya tarehe 9. Lakini kwa sababu kuna ratiba ya chan, Simba Day mwaka huu haitafanyika mwezi wa 8, badala yake mwaka huu itafanyika mwezi wa 9. Tarehe rasmi ya Simba Day tutakuja kuwajulisha hivi punde. Bado tunafanya mawasiliano ya ndani, na baada hapo tutakuja kuwatangazia tarehe ya tamasha la Simba. Muhimu katika matawi yetu tuanze kujiandaa na tamasha hili. Tawi la mpira burudani Kisemvule, nanyi anzeni kujiandaa kuja uwanjani kwenye tamasha hili. Asibaki mtu nyumbani, na hili siyo ombi. Maeneo mengine yote tutabembelezana, lakini kwenye Simba Day ni lazima kila kwenye Simba Day lazima kila mwana Simba mzima mwenye afya ni lazima aje uwanjani siku ya tukio hilo. Asibaki mwana Simba yeyote nyumbani. Na kwa wale ambao wameshahudhuria Simba Day, wao wanajua furaha iliyopo kwenye kuhudhuria tamasha hili. Wewe ambaye bado hujawahi kuhudhuria tamasha hili, ni kuhakikishie tu maisha yako duniani hapa yatakuwa hayajakamilika kama haujaenda kwenye Simba Day. Wako watu wa timu nyingine huwa wanakuja kwenye Simba Day kuenjoy. Sasa wewe mwana Simba unashindwaje kuja kwenye Simba Day kufurahia na wana Simba wenzio? Hii ni sikukuu zaidi ya sikukuu ambazo wewe umewahi kuziona katika maisha yako. Simba Day ni tamasha kubwa, alafu kubwa, alafu kubwa tena. Kila mwana Simba anawajibika kuja uwanjani siku hiyo. Na wewe wa Kisemvule ndo hauna sababu yoyote ya kukufanya usije uwanjani, kwa sababu hapa ni karibu mno na Benjamin Mkapa kuliko mtu anayetoka Songwe, mtu anayetoka Morogoro, anayetoka Dodoma. Wana Simba, twendeni kwenye Simba Day ya mwaka huu. Kutakuwa na matukio mengi mazuri ya kufurahisha, na nyie mnajua sisi hatunaga kazi mbovu. Kama kawaida yetu, kazi yetu ni kutoa burudani kwenye tamasha hili, na mwaka huu ni bab kubwa, mtaenjoy vibaya mno. Kama moyo wako ni mdogo kuweza kupokea furaha kubwa, nikuhakikishie tu kama hautazimia basi utasinzia kwa raha. Kwa hiyo tarehe tutakuja kuwatajia ni tarehe ngapi, lakini ni mwezi wa 9. Kwa hiyo tunapofanya maandalizi yetu tufanye maandalizi kwa ajili ya mwezi wa 9. Na ndani ya siku chache hizi tutawatangazia mapema ili watu waanze maandalizi ya kuweka kidogo kidogo, siku ya siku ikifika uje uwanjani. Na kwenye Simba Day hakikisha unakuja na hela ya kununua hata karanga ama clips, maana unaingia asubuhi unatoka usiku. Sasa usije pale uwanjani unapiga miayo, unakuwa hauenjoy burudani ya tamasha. At least uwe na kitu cha kutafuna tafuna ili maisha yawe mazuri. Jezi za msimu huu, msimu ujao wa mashindano 2025 2026. Nataka nichukue fursa hii kuzungumza nanyi wana Kisemvule, kuwaelezea maendeleo kidogo ya timu yetu ambayo iko Misri.
Na hata mimi niko Misri. Hapa mnaponiona niko Misri. Kwa hiyo nawapa taarifa za Misri nikiwa hapa Misri. Ndugu zanguni, tupo kwenye kipindi cha maandalizi ya msimu kwa maana ya pre-season. Timu yetu imeondoka hapa tangu tarehe 28 ya mwezi wa 7, tukaenda Misri kwa ajili ya kufanya maandalizi ya msimu ujao. Lilikuwa ni kundi la kwanza na kundi la pili likaondoka hapa nchini tarehe 3 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo kwa sasa tuna wiki mbili tumejichimbia pale na mambo yanakwenda vizuri kweli kweli, chini ya mtaalam Mwalimu Fadlu Davids. Kabla ya kwenda Misri tulifanya usajili wa wachezaji na wote ambao tumewasajili wapo Misri wakiendelea na maandalizi, na wachache wengine wapo kwenye timu za taifa mbalimbali wakiendelea kuzitumikia mataifa yao kwenye michuano ya CHAN, na wakimaliza basi watajiunga na wenzao kwa ajili ya kumalizia maandalizi na hatimaye tuanze msimu unaokuja. Niwaambie tu kitu kimoja ya kwamba sasa ndo anaziba sana. Kwa muda wote nilikuwa sionekani. Kwa hiyo tunaanza upya. Tumefanya usajili safari hii. Usajili ambao tumeufanya umelenga kurejesha heshima na furaha ya Simba Sports Club. Kwa muda wa miaka 4 tumepitia Wana Simba, Wana Simba, asanteni sana. Mwenyekiti wa Simba wilaya Kigamboni ndugu yangu Karimu, mwenyekiti wa tawi la Simba mpira, viongozi wote wa serikali ya kijiji na mtaa, mashabiki na wanachama wa Simba wa tawi la Simba Kisemvule, assalamu alaikum. Awali ya yote, ninayo furaha kubwa sana hii leo